Na baada ya burudani, taarifa ya habari. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu kutoka hapa TV Chipumo, nami ndugu mtangazaji wako Alphonse Fungo. Tupate taarifa ya habari. Mpitimbi. Bibi mmoja atia fola maeneo ya huko Mpitimbi ni baada ya kushangaza watu maeneo ya mishineni kusaga miogo na kudai pumba. Na ndugu mtangazaji wenu, kama kawaida yangu nilitia timu hadi maeneo ya kijiji hiko na kupata baadhi ya mawili machache na baadhi ya wanakijiji waishio kijijini humo. Tupate kuwatazama. Odi, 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 jumba hili.
Karibu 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 karibu.
Naam ndugu, naitwa Alphonse Fungo kutoka TV Chipumo. Nani mwenzangu?
Naitwa Kipeta kutoka Mpitimbi.
Naam ndugu, nimepata taarifa hivi juzi kati hapa kijijini kwenu kuna swala limetokea. Una lolote kuhusu hilo?
Ni kweli ni kweli ni kweli, baada ya bibi mmoja kwenda mashineni na miogo afu mwishoni na kusaga hiyo miogo afu mwishoni kudai pumba.
Ilikuwaje? Mbona umesema katoa miogo na kadai pumba? Vipi tena?
Yaani hapo kwa swala hili bado hatujajua kwa hiyo bibi, maana ni kitu kiliwashangaza watu wengi sana, hata sisi wenyewe tumeshangaa sana kwa swala la kubeba miogo alafu na kusaga mashineni alafu mwishoni na kudai pumba.
Sasa huyo bibi labda ana tatizo la akili au
Huyo bibi ana kabisa, ana ila bado hatujaelewa ni nini.
na ana historia ya kuruka kichaa?
Ana historia kabisa huyo bibi.
Asante sana. Naitwa Alphonse Fungo, Chipumo TV. Nani mwenzangu?
Naitwa Bwana Chipeta kutoka Mpitimbi.
Asante kwa ushirikiano kaka.
Asante.
Ndugu mtazamaji, naendelea kupata taarifa mbili tatu hapo mbele. Halo, halo kijana, nakuomba. Naam, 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 ndugu nakuomba, naam. Huyu hapa naam. Naam, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Bwana Matata.
Naitwa Alphonse Fungo kutoka TV Chipumo.
Ah,
Naam, nimepata taarifa kijijini kwenu hapa ndugu. Una habari kuhusu hilo?
habari ya taarifa ninayo kidogo hapa juzi kati kwamba bibi mmoja alipeleka mashine miogo na kudai pumba.
Yes, nami nilimaanisha hivyo hivyo. Baada ya kudai mapumba labda mlijaribu kumfuatilia zaidi.
Ni kweli kwamba ufumbuzi wa kina kwa kweli bado haujapatikana, sababu kila yule bibi, kila mtu anayemuuliza kwamba anadai tu kwamba mimi nadai pumba zangu, nimeleta miogo, msagaji kasaga safi, pumba zangu kabania ndani ya mashine.
Sasa labda aliwahi kuruka kichaa labda pengine?
Kwa kweli hili swala mimi silifahamu kidogo, kwa sababu serikali inaendelea na uchunguzi wa ndani, inabidi apate vipimo vya akili kidogo.
Naam, labda mliwahi kupata labda jina lake?
Jina lake kwa kweli siweza kumbaini.
Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona nimepata taarifa mbili tatu kwa hawa baadhi ya wanakijiji hapa kijijini Mpitimbi. Naam, sasa tukutane moja kwa moja studio. Na ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka hapa TV Chipumo, nami ndugu mtangazaji wako Alphonse Fungo, na huu ni mwisho wa matangazo yetu kutoka hapa Chipumo TV. Na kama kawaida yangu, baada ya matangazo tupate burudani.